Na mtazamaji wa Mpenja TV, na huu sasa ni msafara wa kikosi cha Kagera Sugar. Wakati huo pia msemaji wa Simba Ahmed Ally naye huyo ameingia hapo, na mbele pale sasa ni Kagera Sugar wakiwa wanatia timu hapa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, na hivyo ndivyo ambavyo wanaingia katika dimba hili la Estadio di Benjamin Mkapa tayari kwa ajili ya kwenda kumkabili mnyama Simba. Naam, na hapa sasa kinachosubiriwa ni utaratibu tu wa kawaida wa Kagera Sugar kuanza kushuka na baadhi ya maofisa ama viongozi wakiwa tayari wamekwisha anza kushuka hapa ndani ya gari, na kama ambavyo unashuhudia hapo. Na katika mchezo wa kwanza Kagera wanaingia wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kupata ushindi wa bao 1-0 na wanazihitaji alama tatu nyingine. Huyu ni kocha Francis Baraza, raia wa Kenya ambaye alijiunga na Kagera akitokea Biashara United ya Mara, ndio anaongoza jahazi la Kagera Sugar kwa sasa, na mahakika ni mechi ambayo inasubiriwa kutokana na namna ambavyo taswira halisi ya msimamo wa ligi kuu ya NBC ilivyo mpaka sasa, wakati huo Simba akiwa anapambana kumsogelea mpinzani wake wa karibu kabisa Yanga Afrika mwenye alama 57 na Simba wakiwa na alama zao 46. Kagera wao wako katika nafasi ya 7 na alama 29, wakiwa pia wanahitaji kupambana kwa ajili ya kusogea juu zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, na wachezaji ndio ambao wanasubiriwa waweze kushuka kwa ajili ya kwenda vyumbani kuweza kubadilisha nguo na kuingia katika pitch ya Benjamin Mkapa tayari kabisa kwa ajili ya kuanza yale mazoezi mepesi ama warming up ya mchezo wenyewe sasa husika. Baada ya hapo anarejea tena vyumbani na kurudi uwanjani kwenye pitch kwa ajili sasa ya vita ya alama tatu, vita ya alama tatu ya dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara baina ya Simba dhidi ya Kagera Sugar kutokea Kaitaba mkoani Kagera. Na kumbuka ni timu ambayo imekuwa na mafanikio na miongoni mwa timu ambazo zilifanikiwa kutoa mataji kadhaa ikiwemo kombe la Tusker ambalo pia ni miongoni mwa zile timu ambazo zilifanikiwa kuweza kulitoa taji hilo. Naam, sasa wachezaji wa Kagera Sugar tayari wanaanza kushuka katika basi lao, na hivyo ndivyo ambavyo nawashuhudia Yusuf Dunia Lwenge kijiunga na timu hiyo akitokea Gwambi na ya Mwanza, na kama ambavyo unashuhudia hapo wachezaji wakiwa wanashuka. Hamis Kiza Diego miongoni mwa wachezaji wenye profile kubwa. David Charles Luende pia unamuona hapo, naye pia moja ya wachezaji wenye profile ama wamecheza timu kubwa, na kama ambavyo unashuhudia nyota akiwa wanashuka zao taratibu, kila mmoja na earphone zake, anakula ngoma mbili tatu, anapata burudani na wanakwenda vyumbani sasa kwa ajili ya kubadilisha nguo tayari kwa ajili ya kufanya mazoezi mepesi kuelekea mchezo huu wa NBC Premier League baina yao dhidi ya mnyama Simba. Kickoff ni saa 1 kamili za usiku, na kama ambavyo unashuhudia wanashuka taratibu taratibu ado ado, namna hiyo. Unaweza ukawaona kwenye sura zao vipi. Wanakula ngoma. Nurdin Barola huyo, goalkeeper ambaye alipita Biashara United, baadaye akaenda Namungo na sasa anakipiga katika miamba hiyo ya Kagera Sugar. Na hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo. Tayari wachezaji hapa wamekwisha shuka na wameelekea vyumbani huko kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli zile za mwisho mwisho. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo na hii ni Mpenja TV.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.